Ni wiki moja imepita tangia lebo ya WCB Wasafi imtambulishe mwanamuziki mpya katika lebo hiyo ambaye anaitwa Zuchu, akiwa ni mtoto wa kwanza wa kike kusainiwa katika lebo hiyo baada ya kuanzishwa na Diamond, na mwanamuziki wa kwanza alikuwa ni Harmonize ambaye alisainiwa katika lebo hiyo mwaka 2015, akafuata Rayvanny, akaja akafuata Rich Mavoko, Mbosso, Lavalava, na Zuchu anakuwa ni msanii wa sita katika lebo hiyo ya WCB Wasafi, na akiwa ni msanii wa kwanza wa kike kusainiwa na anakuwa msanii wa pili wa kike katika lebo hiyo baada ya Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond. Ni wiki moja sasa tangia Zuchu atambulishwe kama msanii mpya wa lebo ya WCB Wasafi. Aliachia wimbo wake wa kwanza wa Wana ambao una siku kama tano umepata viewers 1,700,000 ndani ya wiki moja promotion baada ya kujiunga na lebo ya Wasafi. Mpaka sasa hivi katika mtandao wa YouTube ana subscribers 79,100 na katika mtandao wa Instagram akiwa na wafuasi zaidi ya 200,000 ndani ya wiki moja tangu atambulishwe kama msanii mpya lebo ya WCB Wasafi. Mafanikio makubwa ambayo ameyapata sana ndani ya muda mchache kutokana na nguvu ambayo Diamond anayo kupitia crew yake nzima ya Wasafi, Wasafi Media, WCB Wasafi. Kule kuna madancers kina Mozi Yobo, mavideographer, watu wa karibu kina Mama Dangote, ni familia yake, na nguvu kubwa ambayo ameitumia kumpromote Zuchu, na matokeo yake tunaona ndani ya wiki moja ana wafuasi 200,000 katika mtandao wa Instagram, ana subscribers zaidi ya 79,000 kupitia akaunti yake ya YouTube, na yuko namba 2 katika trending YouTube akiwa nafasi ya pili, akiwa nyuma ya Alikiba ambaye yuko nafasi ya kwanza kupitia wimbo wake mpya wa Dodo.